Kila mtu ana mtu ambaye anaangalia movement zake, anaangalia anasema do, huyu mwamba anapambana sana. Yaani una appreciate kwamba vile anajitafuta, vile anavyojitafutia mkate wake wa kila siku, unaona kabisa huyu mtu anapambana sana. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz anavyomuona Karim Mandonga pamoja na Official Shilole, Shishi Baby, kwamba hawa ni wapambanaji wake pendwa ambao wanawakubali kinoma. Yes. Wewe mwenyewe unaweza ukawa na mtu ambaye unamwangalia unasema da, huyu mshikaji anapambana sana. Yani wewe mwenyewe unaweza ukasema Mungu amfanyie wepesi aweze kufanikiwa kwenye mapambano yake. Unaona zile hustling, the way anatafuta tobo, the way anatafuta pesa ili apate kuendesha maisha yake, ukasema da, huyu mwamba anapambana sana. God bless you my man, God bless you my girl. Yes, hivyo ndivyo Diamond Platnumz anavyomuona Shilole, lakini pia hivyo ndivyo Diamond Platnumz anavyomuona Karim Mandonga. Mandonga mtu kazi, ngumi zenye slogan, sijui peresu peresu hivi inaitwa peresu peresu, sugunyo, ngumi inaitwa ile nyingine sijui inaitwaje, kantangaza, na ngumi nyingine ilikuwa inaitwa kantangaza. Yani ana ngumi za aina mbalimbali. Huyu ni mwana masumbwi, lakini pia huyu mwingine Shilole ni mwigizaji, mamalishe pia, mpambanaji, lakini pia mwimbaji vile vile. So yeah, Diamond Platnumz amesema hayo yote sio kwa maneno yangu kwamba namwekea mdomoni, no, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeona alikuwa anafanya promo ya ngoma ya Zuchu inaitwa Napambana. Napambana, of course, wana ukisikiliza tu hiyo jina la ngoma unaona kabisa wanazungumziwa watu ambao wanatafuta, watu ambao wanapambana kupata kitu fulani. So yeah, wakati anaposti hii ngoma ya msanii wake Diamond Platnumz akaandika Official Shilole, akamtagi Shilole sasa hapo, na Karim Mandonga ni miongoni mwa wapambanaji ninaowaheshimu sana. Tafadhali nitagie wengine hapo chini uwaambie huu wimbo ni maalum kwa ajili ya wapambanaji wote. Napambana by Zuchu on all platforms now. So yeah, nimeona comment ya Shilole hapa anasema asante mdogo wangu, mapambano yaendelee. Sijaona ya Mandonga. Mandonga atakuwa yupo online. Mandonga atakuwa Mandonga na mambo ya Instagram, atakuwa kweli yuko active na mambo ya Instagram. But yeah, Diamond Platnumz ameonyesha heshima zake bana. Unajua kuheshimu kitu ambacho mtu anafanya, huwezi ukajua unamuongezea kwa kiasi gani. Karim alishasema mara kadhaa kwamba yeye anamheshimu sana Diamond Platnumz, anamkubali mwenyewe, anamuitaga Simba. Anasema mimi Simba miaka 100, anamkubali kinoma. Najaribu kuongea kama Mandonga, lakini naamini unanielewa. Mandonga ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz, na anasema wasanii wote, yani mimi msanii kwangu Simba, mimi utaniambia nini? Sio Harmonize, sio Alikiba, mimi Simba. Karim Mandonga huyo ndo anasema hivyo. So yeah, nafikiri Diamond ameona zile appreciations ambazo Karim Mandonga amekuwa akimpatia, na yeye anamuappreciate sana, na kwa kulitambua hilo tushamwona mara kadhaa Mandonga akiwa karibu na Diamond Platnumz, though zile deals za Qatar na nini, achana na zile bana, zile ups and downs, na hivi zile nazo tunaziita ups and downs na Mendes, Don Mendes El Jefe, zile maneno maneno na nini, lakini bado Karim Mandonga anamuhesabia Diamond Platnumz kama msanii ambaye anamkubali kinoma noma. Lakini thank God leo Diamond Platnumz pia amemtaja Karim Mandonga kama mpambanaji ambaye anamheshimu. Story ya Mandonga ipo kwenye vichwa vya watu kwa sababu hiyo yote ni kwa sababu tumeona movement zake na nini. So yeah, Mandonga amefikiwa na Diamond Platnumz, lakini pia Shilole tumekuwa tukiona Diamond anamkubali na anaweka wazi. So yeah, Diamond anamkubali Mandonga na Shilole. Wao unamkubali mpambanaji gani ambaye unasema yes, hii kweli tutatoboa, yani hii tutatoboa, huyu anapambana sana? Niambie hapo chini, mtagi na ajisikie raha bana. Wewe unamkubali mpambanaji gani? Hata kama unajikubali wewe, jitagi hapo chini, kwani ubaya uko wapi? Si unajikubali mwenyewe. Hii ni ETrending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerai was here, and just like that I'm done. I am going now. Bye.